Usafi offer professional and trusted maids. Also, Usafi we having a very technological website called the Usafi.
Transaction or transaction.
Ni fainali ya mashindano kwa wanafunzi wa chuo cha uhasibu TIA kampasi ya Mtwara, na hii mara baada ya kuwasilisha mawazo yao bunifu ya kibiashara na ujasiriamali katika programu ijulikanayo Career Development Program, inayolenga kuibua na kuinua vipaji na mawazo ya kibiashara kwa wanachuo ili ikawe chachu katika maisha yao mara baada ya kumaliza masomo. Fainali hiyo imehusisha programu tano baada ya kushinda katika hatua mbalimbali, ambapo mshindi wa kwanza amejinyakulia kitita cha shilingi milioni 1 na kupata nafasi ya kutembelea chuo kikuu cha Mount Kenya kilichopo nchini Kenya kwa lengo la kwenda kujifunza zaidi, huku mshindi wa pili amejinyakulia milioni 1 pekee, sambamba na mshindi wa tatu kupata shilingi 500,000 pamoja na vyeti kwa washindi wote. Mchuano huo umesimamiwa na majaji 10 na kuichagua programu ya E-Usafi kuwa mshindi wa kwanza, huku programu ya Saidia kuwa mshindi wa pili, sambamba na programu ya Tausi Vendors kuwa mshindi wa tatu. Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa mchuano huo, mgeni rasmi ambaye pia ni jaji mkuu wa mashindano hayo, Arifu Suleiman Premji, amewapongeza washiriki wote kwa uthubutu wao sambamba na chuo kwa kuibua wazo hilo ambalo huwajengea na kuwasaidia kwa kiasi kikubwa wanachuo, na kuahidi kuendelea kuwapa ushirikiano mkubwa katika shughuli mbalimbali.
Wameshinda hao kidogo tu wamefaulu, lakini ni sincerely ni wa congratulate wote hii Usafi na hata concept ya Saidia. As I said before, you need just a little bit of polishing. Lakini nishukuru sana pia na nitoe pongezi za dhati kwa TIA. This team itaenda mbali sana. Watoto hawa tunawasaidia na watafika mbali sana. It should be going on. Na hata mkihitaji support yangu in one way or another way, my doors are always open. Mnakaribishwa muda wote tu. Mnaweza mkaja mkaniambia kwamba Bwana Arif, kuna hichi na hichi, lakini sio hilo tu, hata nyie wanafunzi umekwama na kitu, nitafute, utanipata. Unahitaji msaada wa kimawazo, feel free. This is how we are supposed to live. Nitoe shukrani kwa majaji wenzangu. Hopefully tutaendelea tena kushirikiana mbele huko. Next time mchague Chief Justice mwingine, manake Chief Justice kazi ngumu hiyo, unanitia lawama tu, manake na mimi Muislamu naweza kusema sasa mbona kama ulifanya favorism au kitu fulani ngumu. Lakini all in all, I always prefer one thing in this life, ni kusaidia jamii, na nyie pia mnakotoka hapa, mnapoenda kule kwenu majumbani, muwasaidie wenzenu. That is all it is needed in this life.
Kwa upande wao, baadhi ya washindi katika mashindano hayo walipata nafasi ya kutoa maoni yao, huku wakufunzi wa chuo wakitoa wito kwa wanafunzi kujitokeza na kutumia fursa yoyote ya mashindano ili waweze kujiinua kibiashara sambamba na kuwa wabunifu.
Kwa majina naitwa Paulo Ruben Richard, ni team member wa Usafi Business Project nikiwa na mwenzangu Cecilia. Tunashukuru uanzilishi wa hii project kwa maana taasisi pamoja na mwalimu wetu anayerun hii program Mr. Constantine. Tunasema tunashukuru sana kwa sababu ni project ambayo inatujenga na kutuinua. Siri ya mafanikio ya kushinda kuwa mshindi wa kwanza kubwa kabisa ni kumtegemea Mungu. Mungu ndiye ametuongoza kwenye kila njia, lakini pia jitihada na kujituma ndio kumetufanya tuweze kufika hapa. Niwashukuru sana viongozi wa taasisi kwa ujumla wakiongozwa na majaji waliokuwepo leo. Of course najisikia furaha sana kwa sababu nadhani itakuwa ni nchi yangu ya pili kwenda nje ya nchi, na nashukuru sana kwa sababu naenda kujifunza na kujifunza zaidi. Nashukuru sana na furaha na shauku sana kwa kweli. Cha kutegemea ni mazuri zaidi zaidi ya hapa. Tuna improve kwenda juu, hatu drop kwenda chini. Actually Tatizo ambalo linatuface sisi katika idea zetu ni kikubwa ni capital, ni mtaji ambao utatusaidia sisi tulani. Tuna business idea lakini kama haijawa pushed itabaki kuwa idea tu, haita be developed. Kwa hiyo tunaalika investors mbalimbali waweze kucontact na sisi kwa sababu tunayo idea na formulation nzima kama tulivyoitoa leo. Nadhani tumeangalia katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni upatikanaji wa makampuni yanayotoa usafi wa viwango vya juu hapa Tanzania nimekuwa changamoto. Na sisi hatutoi tu kazi za usafi, tunafanya decoration services, fumigation services, tuna offer maids services. Sio hivyo tu, lakini kitu kingine cha pili ni kwamba eneo la pili ni tumeangalia kuhusiana na technology. Ya ndio maana inaitwa e-usafi electronics usafi, maana yake tutadili masuala ya app, application, website, kulichi wateja katika sehemu mbalimbali Tanzania.
Majina naitwa David Thomas Boniface Kariati, ni IT and Communication Specialist wa Saidia Commerce. Mashindano yalikuwa ni makubwa. Nashukuru management ilijipanga, mashindano ni makubwa kweli kweli. Tumeshindwa kwenda kukaa kileleni, ila ni kwa vitu vichache ambavyo tumezidiana. Wenzetu wametuzidi nafasi fulani na sisi tumeshindwa nafasi fulani, lakini ni mashindano yalikuwa makubwa na mazuri na yalikuwa competitive, yes. Kitu ambacho nawaahidi mkitegemee ni kwamba yani tutakaa nafasi ya juu kwa sababu tumejifunza vingi, tumeviona vingi, kwa hiyo tunaenda kugusa zile sehemu ambazo tunaona kabisa tulianguka kwa mara ya kwanza. Maana yake ni competition ya mara ya kwanza kwangu na competition ya mara ya kwanza kwa kundi langu. Kwa hiyo naenda kuboresha kwa ukubwa zaidi ili niweze kukaa nafasi ambayo labda nimeikosa kwa hii mara ya kwanza.
Majina naitwa Adrian Godwin Lianga, ni CEO ama platform founder, lakini pia ni communication na marketing specialist wa program, I mean platform inaitwa Tausi Wedding and Event Vendors. Mashindano yalikuwa ni makubwa, ushindani ulikuwa ni mwingi sana, yani kiasi kwamba watu kwa tunatamani hata tukalale tusipate matokeo. Kitu ambacho nahisi kimetufanya au kimenifanya mimi kudrop kwenye session hii au mashindano haya mpaka nafasi ya tatu, nahisi ni idea. Kikubwa ambacho kilikuwa kinajajiwa hapa ni idea, uzito wa idea na namna ambavyo utaweza kuitetea. Nimepokea baadhi ya maboresho mbalimbali wakisema idea yetu ni nzuri ila bado inahitaji maboresho zaidi. Kwa hiyo nahisi ambao wamepita idea zao zilikuwa zina uzito ndani yake. Innovation, ugunduzi waliofanya ndani yake ndio kimefanya kuwa washindi, lakini sio mbaya, tumefanya vizuri kwa sababu kuna namba tayari ya watu ambao tumewapita nyuma. Kwa hiyo naamini kama tutaendelea kufanya maboresho kwenye hiki kitu ni mlango wa kutokea.
Jina naitwa Miss Paulina Walter Paanjo, ni mentor ama mkufunzi ambao tulikuwa tunatoa mafunzo katika chuo cha TIA. Lengo kuu ni kuhakikisha hawa vijana wanatengenezwa kutokana na mawazo yao ya kibunifu, tunawa structure kuanzia chini kwa ajili ya ushindani wa kimasoko wa ndani na nje ya Tanzania. Na tulikuwa tunatoa mafunzo ya wiki nzima tukiwa hapa hapa TIA. Na zaidi na zaidi ningependa kutoa wito kwa vijana wengi, hizi programs zinavyofika kwenye vyuo vyenu, jitahidini mshiriki kwa sababu zina manufaa kwenu baada ya kumaliza mafunzo yenu na elimu yenu. Ukiangalia Tanzania ina wabunifu wengi na ina wajasiriamali wengi. Asilimia kubwa ya mapato yanayopatikana pia yanategemea wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hivyo hii program ya Career Development Program imewekwa ili kuinua na kuchipua vipaji pamoja na mawazo ya kibiashara ya vijana kuanzia ngazi ya chuo, sio wakakutana nayo tu nyumbani, amini wakimaliza masomo yao, lakini wapate uzoefu na mafunzo tangia wakiwa chuoni.
Kwa majina naitwa Constantini Pasco Kulwa, ni coordinator wa Career Development Programs kwa wanafunzi katika kampasi hii ya Mtwara. Hii ilikuwa ni Business Idea Competition. Mchakato umeanza kwa muda mrefu kidogo. Tunashukuru taasisi na afisa mtendaji mkuu kwa kuja na hili wazo pamoja na kuliwekea mkazo. Tumeweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Wanafunzi kumbe wana business ideas nyingi, lakini kulikuwa hatuna platform yenye nguvu kubwa kama hii ambayo imepatikana kuweza kuonyesha uwezo au mawazo yao bunifu ya kibiashara na kijasiriamali. Kwa hiyo mchakato umekuwa ni mzuri, tumeweza kupata washindi. Project zilikuwa nyingi, lakini tulikuwa tunahitaji washindi watatu kutoka katika hii campus ya Mtwara ambao wataenda kushiriki sasa au kukutana na wale washindi watatu watatu kutoka katika kila campus ya TIA kwa ajili ya shindano kubwa zaidi. Lakini pia afisa mtendaji mkuu ameweza kutoa prize mbalimbali za kuwezesha wanafunzi kuweza kuwasupport katika mawazo yao ya kibiashara, waweze kuanzisha biashara. Lakini pia Ametoa fursa ya safari ya kwenda nchini Kenya kwa ajili ya kujifunza zaidi, na mshindi atalipiwa hiyo safari bure kabisa kwenda na kurudi kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi. Kwa hiyo tunaishukuru sana taasisi, tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuwa na mwamko mkubwa kwenye hizi career activities. Wanafunzi wanaweza kujifunza mambo mengi zaidi ukilinganisha na yale tu masomo ya darasani. Kwa hiyo kwa awamu hii tumezingatia zaidi katika mambo ya innovation pamoja na entrepreneurship. Ukiangalia kwa Tanzania, innovation na hasa kwenye upande wa teknolojia au tehama bado tupo nyuma kidogo. Kwa hiyo kuanzia huku kwenye vyuo wanafunzi wanakuja na mawazo, lakini pia kama taasisi inavyowasupport kwa namna hii tumeona wanatumia teknolojia wengi.
Hili lililofanyika linapaswa kuigwa ili kutengeneza vijana wenye uwezo wa kubuni vitu mbalimbali pamoja na kuwa na uwezo wa kujitegemea kupitia bunifu zao.